Kwa jina naitwa Vespa Francis Kwavava, ninaishi kata ya Ruaha, mtaa Kinega Mgosi C. Mimi ni mkulima wa mahindi. Nimeanza kulima toka muda mrefu kidogo zao hili la mahindi, lakini katika kulima zao la mahindi ni kwamba nimekuwa nikilima kienyeji na mafanikio yalikuwa ni hamna. Sababu nakuta mfano kwa ekari moja nilikuwa nikivuna gunia 8 mpaka 10 au pungufu. Lakini toka nimeanza kulima kushirikiana na kampuni ya Yara ni kwamba kumekuwa na mabadiliko makubwa kutoka gunia 8 ambazo nimekuwa nikivuna mpaka gunia 30 kwa ekari moja. Kwa hiyo nimeona pana mabadiliko makubwa sana. Nimeanza kufanya kazi na kampuni ya Yara toka mwaka 2015. Wakati wa kupanda tulitumia mbolea ya YaraMila OTESHA, na baada ya kuota mahindi yanapofikia usawa wa goti ni kwamba tuliweka mbolea ya YaraMila AMIDAS. Kwa hiyo unakuta mahindi yako vizuri sana. Ni kwamba kwa mafanikio yaliyopo toka nilipoanza kulima 2015 na hii 2017 18 hii, ni kwamba kwa safari hii imeonekana mahindi yatakuwa ni mengi zaidi kuliko miaka mingine. Inaonekana naweza nikavuna kati ya tani 3.5 mpaka tani 4 kwa ekari moja. Wakati nilipokuwa nikitumia mbolea tofauti na kampuni ya Yara, mahindi ambayo tumekuwa tukipata shambani, unakuta mahindi yaliyo mengi ni ya mtindo kama huu hapa. Kumbe nilipoingia kutumia mbolea za kampuni ya Yara, mahindi yanayopatikana ni mahindi yenye afya nzuri kama yanavyoonekana hapa namna hii. Haya ni mahindi ambayo tumetumia mbolea za kampuni ya Yara. Lakini haya ni mahindi ambayo yamekuwa yakipatikana kupitia kampuni ambayo sio ya Yara.